Ama mwanafamilia yote, kama kuna zawadi kutoka kwenda kwa maharusi wetu, tunawakaribisha sana familia ya Nisha. Yoyote ule kutoka kwenye familia, njoo mama, hatuna muda, muda wetu ni mdogo sana. Kwa hiyo wanafamilia wote wa Nisha, yoyote mwenye zawadi tunawaalika sasa, karibuni sana. Namwomba mtoto mmoja wa Nisha aje hapa kupokea zawadi kwenye meza eh? Okay. Jizo. Asante. Sasa kuna zawadi nilisema familia ya Salim nao pia wanataka kutoa zawadi. Yule kaka ambaye alikuja mwanzo kutoa nasaha hapa, ambaye Salim alitaka azungumze, anaitwa Sef Muba, naye pia ana zawadi kwa maharusi wetu. Yuko wapi Sef? Kaka, karibu sana, karibu sana utoe zawadi yako nawe pia. Jizo. Vipi, mbona mikono mitupu? Zawadi iko wapi?
Labda nataka kuombea dua au dua sio zawadi MC.
Basi kama ndivyo hivyo kaka, chapa dua hapo.
Asante sana.
No.
Asante sana. Kwa niaba ya familia ya Salim, tulikaa kama kamati, kama familia, na tukasema basi hebu tutoe zawadi ambayo tumemwangalia mke wetu Bi Salma. Ni wenyewe si mnamuona alivyotimia? Ni wenyewe si mnamuona alivyotimia? Mbona mjibu mnachoyo? Ni wenyewe si mnamuona alivyotimia? Naam. Kwa hivyo tukasema kwa kutimia huku basi na sisi tumpe zawadi ambayo hata kama si kubwa sana lakini alingane nayo. Hata kama si kubwa sana lakini alingane nayo. Basi mbele yenu zawadi yetu tunayoitoa kwa Bi Salma Jabu, lakini pia na mwenzio watakuwa pamoja, maana watakuwa wanaitumia pamoja. Tuna gari pale nje.
Naam? Gari iko wapi?
Sheikh, gari iko pale nje.
Bana, hamna mtu anaweza kumuongoza cameraman tuione, maana hapo kuna magari mengi sana.
Na gari utaiona hapo IST ya blue mpya kabisa. Hata namba haina.
Haya basi sisi tutaona kwenye TV, maana kutoka watu wote humu ndani hatuwezi. Kaka bana, tunakushukuru sana bana.
Sijamaliza MC.
Bana, ehe.
Sijamaliza.
No.
Kwanza gari ile pale inaonekana. Lakini ndani yake mule, ndani ya ile gari kuna mswala.
No.
Kwa ajili wakaendelee kufanya ibada, kwa sababu wote wafanya ibada wazuri sana.
Okay. No.
Lakini pia ndani ya ile gari mule ndani kuna mashaf.
No.
Wakaendelee pia kusoma Qur'an. Wasiache kusoma Qur'an.
Asante sana kaka, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante jamani, hiyo ni zawadi ya kaka kwenda kwa maharusi wetu usiku wa leo, na funguo hii hapo inakabidhiwa kwa Nisha. Naomba tupate picha ya kumbukumbu kidogo. Naomba tupate picha ya kumbukumbu kidogo. Hiyo funguo tuione.
Salamu alaykum.
Salam.
Dokta, mbona mkunipanga sasa? Sasa funguo mmemkabidhi, maana unajua nisije nataka kutoka nikanyimwa funguo.
Kwa inabidi wewe ndio ukabidhiwe funguo, si ndio?
Weka bayana ni yetu wote, ya kwake peke yake.
Kwake peke yake.
Da.
Sitaki maswali.
Haya, shukrani. Kaka, asante sana kwa zawadi, shukrani sana. Ewa, Nisha bana tayari yuko na IST yake. Bana ndo raha hizi bana, bana.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.